Kameramani, mbona narudi nyuma?
Rudi nyuma.
Oa, chakula tayari, leta sahani.
Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, Shabani we Shabani Madobe alitaka kumsola imwana, imwana naye karo. We piga kelele kwa Shabani we. We Shabani, we Shabani, we Shabani, we Shabani, Shabani Madobe. Kamata. Ah.
Sema shemu napendelea sana sisi.
Napendelea.
Mimi ndo takiwa nikae hapa.
Wewe unaumwa.
Karibu.
Karibu. Unaumwa yaani wewe ukae hapa wakati mke wangu ndo anabidi akae hapa.
Habari.
Salama.
Jamani, kama mnavyoona mimi Masai natafuta kazi.
Wewe Masai?
Masai kasoro lugha ndio imenishinda.
Ah, lugha imekushinda. Lakini Masai unataka kazi?
Tafuta kazi yote. Ulinzi nini?
Wewe utulinde sisi.
Eh.
Anatumia kigezo cha Umasai kwamba
Dar es Salaam utaona vitu vingi. Dar es Salaam. Nenda kaka.
Naweza?
Nenda.
Hadi kilugha chenyewe naweza.
Takwenya nenda bwana.
Kuongea naweza.
Hapa nenda.
Umesikia? Nenda.
Nitashukuru baadaye.
Nenda, nenda. Umlinde nani?
Mtoto jamani.
Jamani.
Nenda bwana Masai bwana. Masai nenda.
Mimi ni zaidi ya polisi. Hamna mwizi ndani
Bwana wewe. Mmesikia basi tuheshimiane basi. Umesikia? Nenda basi. Umekuwa 2000 6,000 nenda. Nenda bwana, umlinde nani bwana?
Yaani mwaka ukitaka utoboe, zingatia kwa kwenye chakula. Kwenye chakula inabidi ubalance, hautakiwi kula sana. Kwa mfano hivi mchuzi umeisha, supu imeisha, hautakiwi kuongeza, inabidi utulie. Yaani kuna mazingira muda mwingine utakuta mazingira ukame. Kwa hiyo hutakiwi kuongeza chakula chochote, uongeze chochote, kwa hiyo inabidi utulie na chakula ulichopata. Kwenye maisha kama mama. Wewe umerudi nyuma.
Nilikuwa naonyesha kwa ukubwa namna ya kuishi kwenye ukame.
Unakuja una ukame hapa, kuna nimezungumzia neno kuongeza hapa kwamba unatakiwa kuongeza.
Naonyesha watu wanavyoongeza ili wajue jinsi ya kuongeza kwenye ukame.
Sasa ongeza nini una ukame? Zoom, nimekwambia zoom. Zoom mimi zuku, sufuria. Ongeza nini?
Au ni zoom sufuria?
Zoom sufuria gani? Zoom mimi. Anchukua hivi, yani hivi kashoti hivi. Yaani zoom mimi, zoom mimi. Zoom sufuria gani?
Au nikuzoom wewe afu baadaye nitaizoom sufuria.
Sufuria gani? Yaani zoom lazima. Yaani zoom mimi, yani mimi tu.
Au nikuzoom wewe afu sufuria nitaizoom baadaye.
Ongea wewe sasa.
Karibu. Karibu. Karibu sana.
Nimehangaika nikajua kusukuma.
Karibu sana boss, karibu. Ni mlango wa kuslide. Karibu, tuna mafriji, washing machine.
Ah, hii ndio nini?
TV. Hii friji huku ni friji, huku upande wa friji, huku ni upande wa freezer. Hii ni side by side.
Sema geto akatosha kaningechukua.
Natosha. Okay, hapo mengine madogo madogo ambayo anaweza katosha.
Geto haitoshi.
Tuna friji aina zote.
Ha, hii ni 12,000 getini. Acha acha acha, usimalizie.
12,825,000. Ya, karibu. Huko tuna ukubwa tofauti wa TV.
Umenishtua.
Inchi 65, hizi hapa inchi 55, model tofauti. Huku ni Hisense.
Ai, mimi nakuja huku City Mall ananiambia tu City Mall, ananiambia jina wapi?
Hii ni Mars City Mall. Hizo ni Hisense, hizi huku Samsung, hizi huku Toshiba.
Ah. Ah. Nashinda eh?
Ya, Toshiba. Kuna washing machine,
Washing machine eh?
kuna air condition, ya kuna microwave huku unaweza ukapita ukaja kuangalia.
Ya kwa nini? Ah, microwave.
Na tuna friji ambazo umesema ambazo zinaweza zikatosha geto kwako.
Zinatosha.
Kutokana na unasema una geto dogo.
Inafanyaje?
Geto lako ni dogo, njoo huku kuna mafriji hapa madogo madogo ambayo yanaweza yakatosha.
Yakatosha. Ah.
Karibu sana. Tuna product zote za maofisini, majumbani, mashuleni, ya karibu sana.
Ah, zote. Ah. Wewe hapa
Na viko katika ofa kubwa, tuna ofa ya December bro, ya Black Friday.
ofa lile.
Tuna vacuum cleaner, kama una gari unaweza ukasafishia nyumbani, unaweza ukapita ukaja kuangalia.
Ah. Ah.
Yeah.
Hapa wapi?
Hapa ni City Mall Mars.
Mama.
Yeah, karibu sana bro. Kuna kama na hii IC umeona portable.
Sema yeye haitoshi.
Haitoshi nini tu?
Hamna. Kuna kageto kangu hii kubwa, hamna haitoshi.
Ipo, unaweza ukachukua nchi ndogo ile pale ambayo inaweza ikatosha.
Ndachukua.
Usijali, karibu sana na hapa tuna ulinzi wa kutosha kwa wateja wetu, kama unavyoona pale juu kuna CCTV camera. Hata kama umekuja na mamilioni ya hela uko safe.
Mambo natuambia tu mapema tunajua.
Nimekwambia kama vipo katika ofa vitu vyetu.
Kwa hiyo lengo lako ni dhalilike.
Usalilike kuhusu ni vipi tena bro?
Lengo lako ni dhalilike, lengo lako ni dhalilike.
Eh?
Mbona niambia mapema huku kuna nini?
Unachukua hadi simu, nikwambie nini tena mjomba, nikwambie nini?
Naambia mapema huku kuna CCTV camera, kuna video.
Na calculate tena unaichukua tena.
Ona niambia mapema, mimi naelewa, niambia mapema. Sasa naelewaje?
Umekuja kuiba, umekuja kununua. Nikwambie nini? Nimeshakwambia vitu vipo katika ofa.
Ona niambia mapema, hapa kuna CCTV camera mapema, mimi nisijidhalilishe, niseme nitakuja kesho kununua.
Kwa hiyo hujaja kununua, umekuja kuiba. Eh?
Sasa hapo nakujibuni.
Eti bro.
Wewe nisaidie tu hapo. Na nipeleka polisi au nanishika nani?
Hapa tunaenda godown, unafanya kazi miezi 6 bila malipo mjomba.
Mimi na familia.
Kila mtu ana familia. Tutaenda huko huko utajua kama una familia au una nini.
Basi adhabu yangu nichape viboko. Ndugu yangu najiita tomboy, alafu una hela. Ndugu yangu nikwambie tu ukweli. Wewe ni mwanamke uliochanganyikiwa. Wewe mwanamke unakuwaje tomboy eh? Mwanamke mzuri kabisa na sifa za kuolewa, unakuwaje tomboy? Omba nisikushike. Nikikushika na kuchapa fimbo. Elewa neno fimbo. Nifungie hii hapa hii. Nifungie hii hapa. Nimeipenda. Ungependa kulipa kabisa. Nifungie hii hapa. Vipi mbona upokee? Eh? Au ampokee kesho?
Jesus. Jesus.
Jamani, mwaka huu mniache tu. Kila mtu na mifumo yake. Mwaka jana nimewasikiliza, sioni nilipopataka nimepafikia. Kwa hiyo mwaka huu mniache tu, ushauri msinishauri. Kila mtu na mifumo yake. Mwaka huu mfumo wangu mniache, mfumo wangu nimeuandaa, mniache. Mtu anafanya nini? Nimekuibia, niache mfumo wangu. Nimekuibia sijui nimemwibia fulani sijui nimefanya, niache ndio mfumo wangu. Mwaka huu mfumo wangu, yaani mpaka nitoboe kwa mfumo wangu. Mwaka huu mniache kabisa. Kuna mfumo wangu sitaki mniingilie. Maana nikawafuatia mfumo wenu mimi naona kabisa sitoboi. Haiwezekani. Mimi sasa na mfumo wangu. Ukisikia babako sijui ameibiwa nguo, mfumo wangu mniache.
Sister. Viewers, I apologize. I'm continue.
Kijana wangu, wewe sasa umri umeshakwenda na umefikia wakati sasa uoe, uwe na mke wako,
Naam. Mzee wangu mimi kasi nakwambia. Mimi muda ukifika nakwambia. Sasa wanawake sasa hivi mambo mengi mzee wangu. Kwa mimi ukifika tu muda nakwambia, mzee wangu mimi sasa hivi fanya hivi fanya hivi mimi naoa. Kwa mimi muda ukifika tu mimi nakwambia. Kwa hiyo mzee wangu uko na subira. Mimi muda wote nakwambia muda umefika mimi naoa. Mimi nitakwambia tu. Wewe usijali.
lakini umri unakwenda huo.
Mimi nakwenda sawa ila mimi nitaoa sababu yani mambo yangu inabidi yakae sawa kwanza.
Hauna subiri mpaka mimi nife?
So sijazungumza kwa mambo ya kufa.
Eh.
Wewe muda ukifika mimi nakwambia mzee hivi hivi na hivi. Mchumba, Na mchumba.
Mambo.
Poa.
Baba, shikamoo.
Mzee wangu, wiki ijayo, sio leo, wiki ijayo mimi naoa, mkae vikao wazee, mimi yule naoa.
We! Shika adabu yako we. We shika adabu yako. Wewe mshangazi kama yule atakuvunja kiuno yule.
Haijalishi mshangazi mbibi, mimi nishampenda naye amenipenda na kabisa. Tokea utotoni mimi ananiita mchumba mchumba.
Yule anakutania tu.
Anataka wapi akatokea utotoni ananiita mchumba mchumba. Mimi nishampenda sasa. Ananiita mchumba mchumba, mimi naoa.
Ah, si hatuwezi kukubali kitu kama hicho.
Mkubali, mkubali, mimi nimeshamwana muoa. Yaani mkubali mkae na wazee mfanyaje, ila mimi namuoa. Yaani mkubali kabisa, ila mimi namuoa. Mchumba wangu ndani ya mjengo. Yaani msinge kwa choyo ningatumia location. Shida uchoyo. Eh? Msinge kwa choyo mimi ningatumia location ni wapi? Mje mfurahi. Shida uchoyo. Eh? Msinge kwa choyo mbona mngefurahi? Shida yenu uchoyo. Eh? Shida yenu uchoyo ndio wanafanya eti huu mwaka ni wangu. Mwaka ni wako wapi wakati jana umefukuzwa kazi? Mwaka ni wako wapi? Eti hakutimiza ndoto zangu. Timiza ndoto zako wapi? Eti marafiki wasiokuwa na faida na waweka pembeni. Unaweka pembeni wapi ndugu yangu wakati wewe mwenyewe ni ndo adui? Unaweka pembeni wapi? Wewe ndio wanakuweka pembeni sasa. Marafiki wasiokuwa na faida naweka pembeni. Ningakutumia location sema ndio hivyo. Yes, yeah. Niongelea kuna ngani kajaza mchuzi bwana.
Wewe endelea tu kunidai. Endelea tu kunidai ndugu yangu, sina hata hela ya kukulipa. Lakini tuangalie mwaka si ndio mpya tena huu mwaka umeanza.
Viewers, apologize. I'm continue.
Hiyo kwako kweli eh?